Tunaomba kuangalia picha. Asante.
Haya, sawa, asante Principal Said. Asante.
St. John's wamepata 168,000.
Haya, so hii cheki muhakikishe imefika. Maanake hakuna.
Asanteni, asanteni sana.
Haya, madam, kazi kwako. Hii.
Angalia picha,
Haya.
anapigwa picha wakipokezwa 229,000 wazazi wa St. Thomas Girls.
Msangani Boys. Good, yeah, asante. Asante. Magogoni. Haya.
Mwingine ni memba wa bodi huko pia.
Haya, sawa, asante. Boko Secondary School. 25. Haya. Panda panda hawa wengine haya.
Haya, wazazi ndio hao. Kiwandani, naomba muangalie picha. Asanteni sana.
Haya, sawa. Asante. Omar. Nani? Zonzo 99,000 moja Zonzo. Haya, panda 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 panda. Panda. Haya, panda mama, panda.
Angalie picha.
Bado wanakuja, bado wanakuja, wacha waje wana, wacha waje, wacha waje. Eh. Haya. Mzonoliwa na secondary school. Haya, sawa, asante. Haya, St. Teresa. Eh, panda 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 mami haya. Eh, shika cheki yenu hii. Girls and boys.
Wangu huyo ni kupewa cheki ya zaidi ya 100,000.
Haya, asante, asante sana.
Lete
Haya, sawa, asante. Haya, sawa. Moja, haya, moja ichukue. Haiko ya huyo hapo. Mashariki. Haya, sawa, thank you. Haya, Marekani. Shika shika. Haya, sawa, asante. Haya, hakikisha imekuwa registered.
Haya, tupige picha hapo na mheshimiwa, ukipokea ile cheki yenu ya Mnyanani.
Haya, asante. Baby girls. Haya. Pokea secondary haya. Principal yuko hapa. Haya, sawa. Sawa, asante. Mjenge shule nzuri sana hapa Kilifi North, ili hizi pesa ambazo tunatoa zinaenda sijui kwa na mwingine huko, zote zibakie wapi? Hapa. Mimi nilisema siku moja we will change.
Tuangalie picha napopokezwa hundi hii ya cheki ya 399,500.
Ya zamani sio kama St. Thomas ya sasa. Na nimesema we will change the attention of school kutoka kule kwingine yote ije wapi? Hapa Kilifi North. Sasa hivi watu wanaanza kuongea haya maneno. Nilikuwa nasikia hata wanataka kutoa huyu mama wapeleke sijui wapi, nikasema hapana. Huyu principal wa Bahari Girls abakia anatufanyia kazi nzuri. Si tumpigie makofi huyu mama.
Asante sana, asante sana mheshimiwa kwa kazi yako nzuri, na ameongea mambo ya elimu kwa kipana, kwa kirefu, na tumemsikiza kwa makini kwamba hakuna mtu
Zile cheki tutapatia principals ambao wako hapa. Wale principals wa zile shule, cheki isipewe mzazi hapa, mzazi aendaka ifunge sandukuni. Anabeba pesa mimi, niziniko. Sandukuni, vende no, ni cheki. Ije wapi? Kilifi North. Nimesema hivi, vinakaa vinapatikana. Unajua zamani ilikuwa kama unaenda shule nzuri niko wapi? Kaloleni.
Umeipiga vizuri wanahabari. Haya.
Yes, I'll talk about it. Unajua siasa, watu husema siasa ni maslahi. Lakini siasa maslahi iko mara mbili. Kuna ile maslahi ambayo unapigania wananchi ili maslahi ya wananchi yafanikiwe, na kuna ile maslahi ya viongozi ama wanasiasa. Sasa mimi nimemsoma Gavana Kingi na nimemwelewa kidogo, na mimi sidhani hii maslahi ambayo anatakia wananchi anataka kuhusu mambo ya chama cha Pwani, mimi sidhani kama ni yale maslahi ya wananchi.
Mimi kwa akili yangu naona kwamba gavana anaongea kuhusu mambo ya chama cha Pwani kwa sababu yeye ameona amekwama kisiasa. Amekwama kwa sababu miaka yake 5 imekwisha. Akaangalia kule mbele hakuendeki, huku nyuma hakurudiki. Sasa ametoa maneno mapya ili ajitengezee nafasi yake yeye mwenyewe kitaifa. Lakini kama angekuwa anayatakia jamii ya watu wa Pwani mazuri, angekuwa ametuita sisi ambao tulianzisha hili vuguvugu, akakaa na sisi tukaweka akili yetu pamoja. Lakini wewe unatenga wengine, unaleta wengine karibu, sio kwa maslahi ya wananchi. Kama ingekuwa ni maslahi ya wananchi, yeye kama kiongozi wa hapa Pwani angekuwa ameita viongozi wote. Mbona mimi Owen Baya hataki kuniita kwa mkutano? Na yeye ni rafiki yangu, na kila akisimama kwa mkutano anasema Owen ni rafiki yangu. Sasa urafiki wetu ambao wewe huwezi niita tukakaa pamoja, maanake umekuja na wazo jipya ambalo unafikiria linaweza okoa watu wa Pwani. Mbona huyu Owen usimwite ukakaa na yeye umwambie Owen, yale mawazo yako sasa nimeona hata mimi niyaunge mkono, ili tushikane bega kwa bega kama wananchi, sote tupeleke wananchi mbele. Lakini kwa sababu haya maslahi si ya wananchi, ndio unaona anazipiga, kuna ana cancel kuna lake. Governor Kingi has never consulted me. And I told him pale mazishi ya Gunga Mwinga, mimi na yeye tukikaa pale akaniita, nikamwambia governor, kama umeongea kweli kwamba wewe unataka kulaunch chama June na mimi nimesema nataka kulaunch chama March, mbona unasema wewe unataka kulaunch chama March na mimi nimesema, mbona tusingekaa mwanzo tukaweka mawazo yako na yangu pamoja yaoane ili tusukume hii mbele? Kwa nini mimi nimesema March, wewe unasema June, kabla hata huja ni consult? Hili wazo mimi nimelianza na wewe umeona ni zuri, mbona ulidakie uanze kuliongea tofauti? Mbona usiniite tukaongea ili tuongee kwa sauti moja? Kwa hiyo mimi nataka kumwambia Gavana Kingi amekwama kisiasa, mbele hakuendeki na nyuma hakurudiki. Nataka kuambia hivi Raila Odinga, hakuna chama hapa Kenya kitakachorejistiwa ambacho ni chama cha Pwani. Ni chama ambacho kina ngome yake wapi? Pwani. Lakini Registrar of Political Parties ataregister chama kama ni cha kitaifa. Kwa hiyo hapa Kenya sidhani kama kuna chama ambacho kitakuwa registered ambacho ni cha kikabila ama cha region ama cha dini. They're all national parties. Na every national party ina ngome yake. Na ngome ya ODM sisi sote tunajua pale iko. Yes. So mimi nataka kusema kwamba the smaller party can grow to be a big party with a following nationwide. So mimi nasema kwamba demokrasia ya Kenya inapatia nafasi wananchi kuanzisha vyama hata milioni 1. Demokrasia ya Kenya. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuanzisha chama apewe nafasi kuanzisha chama. Anatoka Pwani, anatoka Northeastern, anatoka Nyanza, kila mtu apewe nafasi kisawa ya kuanzisha chama. Kwa hiyo kama Gavana Kingi ako na ari ya kuanzisha chama, apewe nafasi ya kuanzisha chama. Asionekane kama yeye ni Mkilifi, aonekane yeye ni Mkenya kama Mkenya mwingine yule ambaye ana nafasi ya kuanzisha chama. Na kama wananchi wakikubali kuhusu chama chake ama chama kile ambacho Kingi ameanzisha, waingie na kiwe chama cha kitaifa. Na yeye mimi namchallenge aende kila mahali hapa Kenya atafute wafuasi ili ajenge chama ambacho kitakuwa kina ufuasi wa Kenya nzima. Maanake kila chama kitakachokuwa formed ni chama ambacho kinataka kuwa mamlakani katika serikali, si ndio hiyo? Kwa hiyo afunde chama ambacho kinaweza chukua serikali, na yeye tunamwombea awe rais wa kitaifa. Kingi akiunda chama kama mimi nitamsupport. I can only laugh because I know his ability. I know Kingi's ability. I know what he means when he says and what he doesn't mean when he says he means it. I also understand that. Na mimi najua upana na marefu wa akili yake. And I can tell you, Kingi doesn't have the capacity as a person to take this narrative to the end. He will only look for opportunity to be called so that aitwe, watu waongee, ashikishwe chake kile atashikishwa, aambiwe twende huko. But to say that Kingi has the capacity to drive an agenda to the end, I would have seen it. He starts buildings here in Kilifi and they never get completed. And that is the way he will go with this party agenda. Yes. He starts, kuna project nyingi sana hapa Kingi ameanzisha, zimeisha. Si haziishi. Haziishi kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anashindwa. He can never take an idea to the end. That is his greatest problem.
Ya kuwa at the bargaining table.
As it stands right now, ile muda wa kwamba sisi tungefika Mimi kama wangechukua ile idea yangu ya chama by March, kama hawange interfere na chama March, sasa huu mwezi tungekuwa tume launch chama, tungefika mahali. But vile naona yeye amesema, si juzi alisema March, si alibadilisha akasema March. Si mimi nisikia Kingi akisema kwamba kile chama sasa ame move from June to March. March imefika tarehe ngapi? Si mimi nimemwachia uwanja. Mimi nilikuwa na launch March, yeye akachukua akasema ata launch March. March imefika tarehe 8. Mmeona dalili? Mpaka sasa anasema Kadu Asili, shirikisho, sijui nini bado zinaongea. Mpaka sasa waongee wamalize, sasa watoe chama kimoja mpaka iende kwa Registrar of Political Parties, mpaka wafanye gazette, waingize kwa gazette for 90 days, wamalize 90 days, ndio sasa constitution waandike nyingine. You think it is possible to do a party by March? Mimi nilipokuwa ninamaliza mambo ya chama, hao wakaenda wakapeleka petition kwa Registrar of Political Parties, wakawa wameturudisha square zero. Sasa mimi nitakuwa naenda mbele, nikamwambia sasa, si wewe unaweza, endelea.
Nani alipeleka petition?
Kingi alitafuta vijana wakapeleka petition. Sasa yeye, if he can stop me, then he says he wants to do a party. Sasa, we are fooling each other. But I can tell you, Kingi never knows how to take an idea to the end.
So ilikuwa Kadu Asili ama ilikuwa a new party yenye
And I challenge him. No, we had worked on Kadu Asili and reached to a level where we had done the new constitution. To go to new constitution, we had done rules and regulations for party nominations. Mpaka we were now getting a compliance certificate. Tulikuwa tumeanza ile sasa ya kuregister offices in at least 24 counties. Hiyo sasa ndio tulikuwa tumeanza. Mpaka tulikuwa tumefika pale katikati. We had put in new officials for the party. Sasa si yeye akasponsor vijana wakaenda kustopisha hiyo maneno. Sasa we have lost time. Tungekuwa sasa tumemaliza mambo ya offices. Because hata yeye leo aanzishe chama, he has to have 24 counties with offices and office bearer. Sisi tulikuwa tumemaliza hiyo maneno. Ilikuwa tuku register those offices. Alafu to launch chama by March. By now we would have it. Mimi nataka kusema hivi kwamba nafasi sasa ya mtu wa pwani kuwa na chama ambacho kitakuwa cha kitaifa lakini kiko na ngome yake hapa ni kama tumepitwa na wakati kwa sasa, kwa sababu vyama vile vikubwa pia vinajipanga. And listening to a lot of the parties vile zinasema they don't want a coalition. Sasa sisi tulikuwa tunaunda chama tupate bagi, sio kuingia kwa coalition. Kingi yeye anataka kuunda chama ili atafute coalition. Sasa parties are saying they don't want coalitions. Kama wewe hauko hapa na hautakuwa hapa, because wanaamini kwamba they will get the numbers. Sasa wewe unaunda chama ili your aim is to get coalition. Sasa uchukue wabunge 11 pengine wa Kilifi peke yake, uende utafute coalition. People are saying we already have the numbers, we don't need your number. So what we need is to look for space within the big parties and negotiate. Na mimi niko pale. Mimi ni mdosi huko, unasikia niko. Na kutushangaza sana ni kwamba serikali mpaka leo hawajatoa pesa za basari. Sio za basari, pesa za CDF. Sasa hii mwaka wa kifedha umebakia miezi mitatu kwa sasa. Lakini sasa hii nafikiria ile pesa ambayo tulipata 8 million, pengine hii wiki hii watatuwekea another 8 million, 16 million out of 137 million ndio peke yake imekuja kwa mwaka mzima wa kifedha ambao umebakisha miezi mitatu. Na hiyo ni kumaanisha kwamba sisi wakazi wa pwani ambao kwa miaka mingi tumekuwa marginalized, this is a continuation of the marginalization. Wazazi wetu ni maskini na hawawezi somesha watoto wao kama hakuna basari. Wazazi wetu wametegemea basari kusoma. Kwa hiyo nataka kuambia serikali ya kitaifa na kuambia Waziri Yatani kwamba it is time he pulled up his socks, kwa sababu hii mambo vile inaelekea ni kwamba mwaka utaisha wa kifedha, kutakuwa na malimbikizi, pesa zitakuwa hazijakuja, alafu tunaanza tena mwaka mwingine wa kifedha, pesa haitakuja kabisa. Kwa hiyo ile programu yetu ambayo tumepanga ya kuhakikisha kwamba tumeweka watoto wetu shule itaathirika. Kwa hiyo mimi nataka kuomba Waziri Yatani, if he can't do the job, let him move out. Somebody else can do the job better than what he is putting us through.